Shida ni nini Cathe? Unataka roho yangu? Nilikukosea nini ambacho mimi sikijui? Sasa kwa taarifa yako, hauniwezi kwa lolote. Yule mganga wako unamtumia dawa zenu sasa zimedunda. Na usitaki nikawapigia simu nyumbani kwetu. Yale mabomu yako ulikuwa unayalipua yakikurudia, utakuja kunichukia. Hutonipenda maishani mwako kote. Na kuchukia sikupendi. Naomba utoke nyumbani kwangu.
Kwa hiyo mimi mchawi?
Yaani tena sio mchawi. Yaani wewe ni lichawi Pro Max. Una rangi nyeupe lakini roho yako ni nyeusi. Toka nyumbani kwangu, sitaki kukuona.
Sawa Mati, mimi nashukuru. Ila namwachia Mungu.
Karibu sana mtazamaji wa BMP, kama ndio kwanza unajiunga na sisi na kuitazama channel hii, basi nikukumbushe kusubscribe channel hii ili kuendelea kupata notification kila wakati ambapo tunakuwekea episode mpya. Na leo hii tupo kwenye tamthilia pendwa ya Dunia ambapo ni kipande cha 139 baada ya kuona kipande cha 138 kila kitu ambacho kilitokea. Lakini tunaona sini kabisa ambayo imezua utata ni pale ambapo Mati amethibitisha na kumuonyesha rafiki yake Cathe kwamba mabaya yote aliyokuwa akimfanyia tayari alikuwa anajua Sosi ni nani na kila kitu ambacho kilikuwa kinatokea kwenye episode zile za mwanzo. Mati alikuwa akipata mpenzi, basi yule mpenzi anatafuta nia ya njia na kila kitu anamwacha, basi amemdhihirishia kwamba alikuwa anajua yale mabaya yote ambayo alikuwa akimfanyia, na amempa onyo kali asije akafanya chochote kibaya kwa mtoto wake ambaye sasa hivi yupo naye. Kwa hiyo ameona kama juzi ile amekuja kwake na harakati zake za waganga na pete yake. Kwa hiyo ametahadharisha kwamba akifanya chochote yuko tayari kumkabili kwa namna yoyote ile ambayo Cathe anahitaji. Na kwa namna ya kipekee tunaona leo hii Manyanya amerudisha mapenzi ya dhati kwa Mati baada ya kupata mtoto. Na kama tumevyoona kwenye episode iliyopita ni kwamba Manyanya anajitahidi kufanya majukumu yake kama mlezi, kama mzazi, na tumeona alikuwa akibeba mtoto wake na akionyesha namna gani ambavyo anaweza akashiriki katika yale mahitaji ya msingi kama baba na anavyobeba mtoto, licha ya kuonekana kwamba kwenye jamii zetu za kawaida kwamba kushiriki katika kubeba mtoto inaonekana kama ni kitu cha ajabu, lakini yeye anadhihirisha kwa mke wake kwamba yuko tayari kufanya chochote ili kuhakikisha familia yake inakuwa imara. Lakini tukiachana na hilo, tulishuhudia Cindy alivyotaka kuzikwa angali akiwa hai, lakini hizo zote tunajua ni sehemu ya tamaa zake ambazo alizionyesha kuhitaji maisha fulani mazuri, lakini akapewa masharti kwamba kwenye nyumba hii ikifika saa 6 usiku kama upo nje ya nyumba hii basi usiingie, lakini pia kama utakuwa ndani basi hauruhusiwi kutoka. Kwa hiyo tuliona kwamba alikuja amechelewa na akafosi kwa maana ya kulazimisha kuingia ndani, na kile kilichomkuta ndio hicho ambacho alikuwa anaonekana kama anatakiwa kuzikwa akiwa hai. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya sini ambazo tumezishuhudia katika episode iliyopita ya 138. Lakini hali ngumu tunaendelea kuiona kwa mke wa Mndeme, na episode iliyopita tumekuja kuona kwamba baada ya kutoka kwa nyumba yao ile ambayo ilipigwa mnada, kwa maana ilichukuliwa na watu wa benki, leo hii tunaona wamehamia Uswahilini, chumba kimoja, godoro, hakuna kitanda, hakuna nini, lakini Mndeme anatumia nafasi yake kama mwanaume kuleta ushawishi na kuonyesha namna gani ambavyo yale maisha ni ya mpito, wanaweza wakatoka kwenye hali ngumu kama hiyo na mwisho wa siku wakaenda mbele. Mndeme anaonyesha namna gani ambavyo wanaweza wakavuka licha ya maisha magumu ambayo wako nayo kwa sasa. Tukiachana na sini hiyo ya Mndeme, lakini pia tulikuja kuona kwamba Vaileti bado anapitia nyakati ya ushawishi mkubwa kutoka kwa mama yake, na sini iliyopita tumekuja kuona kwamba katika episode iliyopita tumekuja kuona kwamba mama yake tayari anaonyesha furaha kuona kwamba madalali tayari wamepata wateja wa kuweza kuuza nyumba yao kwa shilingi milioni 150. Kwa hiyo ni kitu ambacho yeye Kinampa nafasi ya kufurahi kwa sababu anaamini ataingiza hela, lakini Violet bado anaonekana kwamba kuna msukumo wa nje kutokukubaliana na maamuzi ya mama yake au ushauri ambao unatoka kwa mama yake. Kwa hiyo tutaona kitu gani ambacho kinaweza kikaendelea, lakini pia nikukumbushe kusubscribe channel hii ili uweze kupata notification ili kuona kupata uchambuzi yakinifu kutoka hapa BMP Bongo Movie Pro Max. Mimi ni Mrisho Wazi, mpaka wakati mwingine.
Hii bado ni tamthilia bora zaidi hapa nyumbani Tanzania, na sisi kama BMP tunakuletea uchambuzi yakinifu kuhusiana na tamthilia hii. Lengo ni moja tu, kukusaidia kuelewa kile ambacho kinaendelea katika tamthilia hii. Ni kusihi kubonyeza neno subscribe ili kuendelea kupata notification pindi ambapo tunakuwekea uchambuzi wa episode ambayo unakuwa unafuata, kwa maana mwendelezo unakuwa unaupata kwa wakati. Mimi ni Mrisho Wise, ni kusihi kuendelea kuwa na sisi mpaka wakati mwingine. Kwa heri.